Ukianza na barabara hii ya Misasi Kahama inatuunganisha na barabara inayotoka Shinyanga. Mbali na hilo, ndugu zangu, tumeelezwa kuhusiana na daraja la Kigongo Busisi. Daraja la Kigongo Busisi linatuunganisha na mikoa ya Geita, Kagera, Kigoma, nchi za Rwanda, Burundi, Kongo na Uganda. Kwa hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030 inaeleza kukuza uchumi. Ndugu zangu wana Misungwi, huduma za msingi tayari zipo kwenye wilaya yetu. Umeme tunao, tunasindika mazao yetu kutoka vijijini, tunachukua mchele tunasafirisha katika masoko mbalimbali yanayounganishwa na miundombinu ya barabara, reli, meli pamoja na uwanja wa ndege ambao kwenye ilani mwaka kesho unaanza kujengwa kuwa wa kimataifa, kwamba yajayo yanafurahisha.
Ndugu zangu, mambo ni mengi. Kuna meli inajengwa pale yenye thamani ya bilioni 120. Meli ile ina urefu wa mita 100 sawa na uwanja wa mpira, ina urefu wa kwenda juu sawa na ghorofa nne. Meli ile kikawaida siyo meli, ila ni kijiji na ni utalii mwingine ambao umewekwa kwenye kanda ya Ziwa. CCM oye! Ilani tuliyoinadi 2020 imetendewa haki. Naomba sana wote tumpigie makofi Dkt. Samia Suluhu Hassan ili mtupe tena ridhaa tuweze kuongozeka kwenye kipindi kingine cha 25 30.
Tunavyoelekea sasa hivi kwa viongozi wetu ambao watakaopita, yani watufanyie mambo mazuri. Nataka Misungwi iwe ya viwanda, iwe ya matazamio mazuri na mafanikio mazuri mbele. Labda tuwe na vyuo vikuu na elimu ya juu zaidi. Tunategemea wanafunzi wakae kwenye madawati, wakae vizuri, pia vitabu viongezeke, hata walimu pia na wenyewe wanahitaji, tunahitaji walimu waongezeke, madarasa yaongezewe. Pesa wabunge wetu wakienda huko bungeni, wasiende kukaa wakabweteka, wafanye kile walichotuahidi ili kwa miaka ijao tena tuwachague.
Tunachotarajia endapo hawa wabunge na madiwani watapita, kama mbunge wetu atafanikiwa kupita kwenda huko bungeni kwenda kutuwakilisha sisi, tunachokiomba kikubwa atuwakilishe katika mambo yetu muhimu ambayo sisi tunaona tuna mapungufu nayo katika Misasi yetu hii. Ya kwanza kabisa, swala la maji yaenee pote wilaya ya Misungwi hadi vijijini yafike na majumbani yatufikie sisi, sio kwamba maji yatoke leo yapite tena wiki 2 hayajatoka. Sisi tunataka maji masaa yote yatoke.
Matarajio yetu kama wananchi, tunataka kwamba tupate viongozi walio bora, ya kwamba wapate kutufanyia kazi ambayo itakayotuletea maendeleo ndani ya jamii. Maendeleo la kwanza kabisa tupate maendeleo kupitia barabara kutoka Mwanangwa kiwe kiwango kizuri cha lami, kwa sababu kuna barabara ambalo inayotoka Mwanangwa kwa sasa hivi na mabonde sana, alafu pale pale kuna daraja pale Mwame, wakati wa masika watu hawapiti kwa sababu ya maji kufurika. Tumelima dengu, lakini hata dengu zenyewe zimeporomoka bei. Kuna zao moja tu ambao tulikuwa tukitarajia kwamba itatuinua, hilo la dengu, lakini lenyewe limepiga.